Ni kijukuu cha Mtume. Popote ulipo na yenyewe ipo. Walipo watu watano, wanne, watatu, Yanga mmoja yupo. Siri itavuja. Mfano mzuri nataka niwaambie, wakati Fei anazungumza kwa mara ya kwanza juu ya sakata lake na Yanga, alipangiwa cha kuzungumza, unakumbuka? Wakati anapangiwa cha kuzungumza kwa lengo la kumuumiza Engineer Hersi, Mungu si Asumani, pale pale mwana Yanga yupo, akanasa ile sauti namna inavyopangwa. Mungu huyu hapa akamuokoa engineer. Umeelewa? Kwa hiyo hata huyu nikwambie tu, walikuwa wanapanga mipango mingi sana, lakini sisi tumeipata, ikiwemo ni namna ambavyo wametuangusha sisi. Kumbe tumekuja kugundua tulichokuwa tunawaambia sisi anguko letu lile lilikuwa la kutengeneza. Haikuingia akilini Yanga hii ambayo ina ubora, Yanga ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja, Yanga ambayo haijaruhusu goli hata moja, ije iluzi mchezo mmoja miwili, yani poromoke moja kwa moja ionekane ya hovyo. Sio kweli.
Kwa hiyo Yanga kuna kitu kwa kinatafuna tafuna.
Sio kuna kitu walitengeneza bomu. Viongozi wao wamesema, wale baadhi ya viongozi wa matawi ya Simba wamesema, huku wakiwaambia wanachama kwamba sisi tuliandaa bomu kuwatenganisha Yanga na Azam, kwanza kuwafarakanisha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumewatengenezea bomu hao wadondoke ili sisi tuongoze pale. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba uwezo wa yeye kuongoza ligi kwa kutafuta yeye alikuwa hana. Akatengeneza mpango wa kutafuta watu wa kutuferisha sisi. Ndio nakupa hizo. Uwezo wa kuongoza yeye pale alikuwa hana, zaidi ya kutengeneza fitina kwetu sisi tuangamie ili yeye akae pale. Umeelewa? Nilichowaambia mimi kitu kimoja. Wamechelewa. Yaani walifanya haraka. Kwa sababu umekuja kuniangusha mimi dakika, yani raundi ya kwanza, ungevuta subira kwanza, ukasubiri raundi ya pili ungekuwa umefanikiwa. Lakini hapa mapema sana mimi nishajinasua, wao wenyewe wanajua na wanakwambia, umeona tayari mwenzetu yule kashajinasua, sasa hivi yuko fiti, yuko safi, umeona spidi anayokuja nayo. Umeelewa? Katika yale magrupu yao wanazungumzia mpaka marefari, mbinu wanazotumia wao. Nifuate kwa muda wako, mimi nitakupa maneno anayozungumza yule kiongozi wao.
Kauli ya ubaya ubwela anadhihirisha.
Wale wamekuja na slogan ya kauli ya ubaya ubwela, ina maana kwamba wanatakiwa wafanye fitina ya namna yoyote ili wauchukue ubingwa huu. Lakini unauchukua ubingwa una quality ya namna gani?
Acha za wa.
Chazi ya mimi nishawaambia Watanzania wengi, nishawaambia miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi kuwapeleka Yanga pale wanagusa achia twende kwao ni Awesu. Kwa yule pale ukimchukua yule pale nani huyu Chazi Ahoua, ukimtoa ukimweka Awesu, Awesu ni bora zaidi kuliko huyo Chazi Ahoua. Unajua kwa nini Awesu? Kwa sababu Awesu ana touch, anaachia, anaenda kwao, anawapa watu kwenye nafasi, yani ni mtu wa kazi muda wote. Lakini Chazi Ahoua ni mtu ambao ninaoni nao mwingi. Umeelewa? Lakini hana uwezo, yani ni ile kwamba naye ana bahati ya kufunga goli. Lakini katika mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana uwanjani ni Awesu kuliko hamna kitu mule, hamna kitu mimi nakwambia.
Na Mukwala seka mabao Mukwala.
Yani yule pale Mukwala yule. Yule Mukwala bora hata Zidane wa nani wa Dodoma Jiji. Ndio nakwambia Zidane wa Dodoma Jiji bora kuliko hata wewe Mukwala. Mimi sinakwambia, labda wewe nikuulize swali. Chasambi na Mpanzu nani bora?
Labda nimuulize Mandala. Nimsikie Kizinga nakwambia Chasambi na Mpanzu nani bora?
Ubora wa mchezaji mtu ana ubora wake. Chasambi ana ubora wake, Mpanzu ana ubora wake.
Safi sana.
Ubora wa Chasambi ukimwangalia winga yake anavyocheza ni winga anayopita kwenye chaki. Unajua mawinga wanatofautiana, shida yao mpira hawajui. Yaani hawa shida.
Twende
Hawa ni kitaalamu sasa hivi.
kitaalamu.
Technical football. Yule Chasambi ni winga anayopita kwenye chaki. Alafu anaenda hadi kwenye kona anamwaga maji. Umeelewa? Huyu Mpanzu ni winga anayopita katikati ya mabeki, yani katikati ya msitu. Mpanzu ni winga ambao unaweza kumchezesha namba 10. Unajua kuna mawinga unaweza kumchezesha namba 10, alafu kuna winga namba 10 haiwezi. Si ndio? Chasambi uchezaji wake namba 10 hawezi, lakini Mpanzu namba 10 ana uwezo wa kucheza kwa sababu ni winga unaopita katikati. Ndio tofauti wake, mtu ana ubora wake.
Nilichokuwa nazungumza mimi utofauti ni nini? Kwamba Chasambi ana mchango mkubwa. Ukiangalia hata kwenye game ya Kagera, Chasambi alitengeneza magoli matatu. Mpanzu hakutengeneza goli hata moja. Kwa hiyo Chasambi ni bora zaidi. Tunarudi kwenye kauli aliyoizungumza Chasambi kwamba katika timu yake yeye hana wa kujifunza, hamuoni mtu ambaye yeye kwake anaweza kujifunza kutoka kwake. Ndio tukawauliza, wewe unavyolalamika Chasambi kuzungumza hivyo, tujiulize dakika 70 amecheza Mpanzu, yeye amecheza dakika kadhaa, amekuwa msaada wa magoli matatu, alafu Mpanzu hana msaada wa goli hata moja. Tukuulize wewe, nani ambaye ni bora, alafu yeye anajifunza kwa nani? Ukimwangalia Kibu Dennis Kibu Denis mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Amechangia mchango wa magoli mangapi? Sasa unataka huyu bwana mdogo ajifunze kwa nani? Ikiwa yeye ndo anaongoza kuwa na msaada wa magoli kwenye timu yake, unataka ajifunze kwa nani? Kwa hiyo hakuna mtu wa kujifunza. Kwangu mimi ni bora Awesu kuliko Ahoua. Umeelewa? Kwangu mimi ni bora Kagoma kuliko Okejepha, kuliko hata Deborah Fernandez. Kwa hiyo nataka niwaambie, msimu utakapopinduka pale Simba, yule kocha akitaka atoboe, aende sambamba na viungo wawili tena wa Kitanzania. Aende na namba 6 Kagoma, juu ampandishe Awesu, itamsaidia kwa sababu hawa ni wachezaji ambao kwanza hawalewi sifa. Ni wachezaji ambao sio tuseme wale malimbukeni katika jiji hili. Unaweza ukamwona Deborah Fernandez amesifiwa sana hapa, akavimba mavambo, akavimba kichwa, kuvimba kichwa kaanza kupita mpaka na mishangazi.
Mavambo. Mlikuwa mnamtaka. Mlikuwa mnamtaka.
Tumtake wa nini bwana wewe? Una daktari Alidi Aucho, una Maxi Mpia Nzengeli. Yanga na utajiri wa viungo shekh. Kuna unaweza ukamwona kuna daktari Alidi Aucho, umeona kuna Faridi Musa, unaona kuna Shwaboi, yani kuna viungo wengi wazuri sana.
Simba nao na viungo wazuri, kina Okejepha.
Sawa, Okejepha huyu anaanzia benchi. Ndio maana nimekuambia kwamba kocha akitaka kuwatumia wachezaji waliokuwa bora na zaidi, awatumie viungo wa Kitanzania. Na ndio maana unaona sasa hivi wazawa wa Tanzania wameanza kuamka, kuona kwamba ni nini ambacho tunatakiwa tufanye. Kwanza wachezaji wa Kitanzania mapema wamesharudi kulala. Hao wageni unawakuta wanahangaika hangaika tu usiku, ndio wanakwenda kuharibu vipaji vyao. Mfano, nataka nikutolee mfano. Unamuona Ngoma. Ngoma ni moja kati ya wachezaji ambao tuliwapokea kwa mkwara mzito. Sawa? Kwamba Ngoma ilikuwa ni jezi namba 6, Yanga alikuwa anamtaka, sijui Simba amemuiba, sijui nini. Ngoma ni kiungo mzuri, si ndio? Lakini baadaye akaanza kulewa sifa kwenye mishangazi. Ndio nakwambia akapotea. Alikuwa kwenye orodha ya kuachwa. Akaambiwa wewe ukitoka hapa umepotea. Huyu kainuka, kaacha mishangazi, kaacha kila kitu, anacheza mpira. Huyu hapo Ngoma. Nani wa kumtoa pale?
Tuhamia kwa Mandala, Aziz Ki.
Aziz Ki nimwelezeje labda?
Uzuri wake sasa hivi umerudi, muelezee.
Hamna.
Bado hujarudi bwana.
Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida sana. Unajua kuna kitu kinawabeba hakijui. Hawa kuna kitu kinawabeba hakijui. Ujue kwenye timu kuna ubora wa mchezaji afu kuna ubora wa kikosi. Vitu vili tofauti. Kuna ubora wa mchezaji afu kuna ubora wa nini wa kikosi. Ubora wa kikosi unakuja yaani kukaa muda mrefu ndio ubora unapopatikana. Kwa wachezaji wanajuana, nikiingia hapa kuna pigwa transformation, nikipita hapa napigwa back pass, hivi wanajuana. Hawa walichokuwa nacho ni ubora wa muunganiko, sio ubora wa wachezaji.
Kwa hiyo ndio maana akaja na kauli ile gusa achia.
Ehe, ndio maana kuja kwa sababu ashagundua wachezaji wao uwezo hawana. Kwa hiyo bila kucheza kwa compound hawezi kupata matokeo. Na ndio maana kama kana akili akahamasisha gusa achia tena kwao, maana yake usikae na mpira, hawana mchezaji. Yaani pale Yanga hakuna mchezaji anaweza kukaa na mpira mguuni dakika 3. Lazima umpole. Na ndio maana kaanzisha hiyo mbinu yao, gusa achia. Sio amejionea mfano, kwani si tunaenda kwa mfano? Tunaenda tunasema uwe na evidence. Tunaenda kwa evidence. Hajacheza ninao ninao. Hajacheza ninao ninao kule Tabora. Mechi ya Tabora. Sasa kwa ninao ninao, watu wanapula mipira, watu hawa wanapiga counter tu kambani. Counter tu kambani. Na watu wakashajua mbinu za Yanga kwamba Yanga ukitaka kuwawini wa press. Umeona? Kwa hiyo Yanga hakuna mchezaji mwenye uwezo kukaa na mpira dakika 3. Na ndio maana katika kauli yao gusa achia twende kwao. Narudia hii Yanga. Umeona hii Yanga? Hii Yanga ubingwa usahau.
Ah.
Sisi wenye nchi, nisikilize.
Ajina Kijerumani.
Wewe, sisi wenye nchi tukishaamua. Sisi wenye nchi tukiamua, hakuna mtu akutuzuia sisi kuchukua ubingwa.
Mbinu zenu za marefa.
Wenye nchi sisi.
Sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Amezungumzia ninao ninao. Ni kweli ukiwa na ninao ninao wewe huwezi kutoboa. Sawa? Ndio maana unaona pale Simba ninao ninao inawafelisha. Ndio maana nimekwambia Charles Ahoua ni mtu ambaye ninao ninao.